Habari, naitwa Swahibu Hassan Jiliwa. Leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kupata simu za mpenzi wako, rafiki ama mtu wa karibu uliyetarajia kujua mawasiliano yake kwa kushika simu yake kwa mara moja tu na kufanya mfumo uweze kukutumia taarifa. Kama hujasubscribe kwa chaneli yetu, please bonyeza neno subscribe chini ya video hii ama video zingine. Lakini pia nikushauri tembelea akaunti zetu za social networks ili kuweza kutupata zaidi. Bonyeza kwenye description ili kuweza kutusubscribe. Okay, tumeangalia katika video iliyopita jinsi gani tunaweza tukapata simu na za mtu wa karibu yako kwa mitandao ya Tigo na Vodacom I think, lakini hii inayokuja inakwenda inaweza kusupport kwenye mtandao wa Vodacom, Airtel, Halotel na mitandao zingine inaweza ikawa be supported, lakini pia itategemea na performance ya simu ili kuweza kurun service. Cha kwanza unapaswa kutambua yafuatayo. Endapo utatumia huduma hii katika simu ya Tecno 340, Tecno 349, Tecno 301, Tecno 401, Tecno 402. Simu hizi zitakuwa zina divert ama zinastopisha ama zina block simu, bali hazifanyi call forwarding, hazitumi. Lakini kwa watumiaji wa smartphone na simu zingine kama Itel, Kigital, Viwa na simu zote zingine zinakuwa zina support huduma ifuatayo. Cha kwanza, utapaswa kushika simu ya mhusika unayetarajia kupata mawasiliano yake. Wewe ni mwanaume unataka kupata simu za mke wako. First, unatakiwa kushika simu ya mke wako. Pindi unapokuwa umeshika ipo mkononi mwako, cha kufanya nenda katika sehemu ya dialing, file la dialing hili hapa pembeni katika simu yangu hili, nenda katika file la dialing kwa mara moja hili. Fungua file la dialing. Likishafunguka file la dialing, bonyeza hapa kwenye kipengele cha kuweza kupiga. Sasa usisumbuke zaidi, cha kufanya piga nyota nyota 2 1 nyota. Hapa unatakiwa uandike namba itakayopokea taarifa, kama ni namba yako sasa, yani inamaanisha namba yako wewe unayemsajilia mtu hii huduma unataka kumtrack. Kwa mfano hii simu ni ya mke wangu, so hapa naandika namba yangu ambayo itapokea hizi taarifa. Nitaandika ni 07 sorry 0716 43 73 11 alama ya reli. So kwa kuzingatia namba hizi, ninapokuwa nikipiga okay pap, tutaona diversion itakavyokuwa imerudi, ama hizi taarifa inakwambia MMI hapa inakwambia call forwarding registry was successful, ni kwamba tumejisajili kwenye huduma hii ya call forwarding. So ni kwamba mhusika anaweza nikapokea taarifa zake pasipo yeye kujua, na mimi nikaweza kutrack simu yake na kufanya mambo nayoyahitaji mimi. Ni rahisi kabisa. So kwa mtumiaji wa mtandao wa Halotel, Airtel, Vodacom na TTCL na mitandao mingine inaweza ikafanya hizi, lakini hii huduma na naweza kusema ina support mitandao yote isipokuwa baadhi ya simu kama nilivyokutangulizia hapo awali, na pia niza kuwekea katika description simu gani zinakuwa hazitumii huduma hii na zinakuwa zinaharibu baada ya kutengeneza. Naitwa Swahibu Hassan Jiliwa na hii ni Jiliwa's TV. Tafadhali subscribe kwa channel yako pendwa ili kuweza kupata mautundu zaidi na zaidi.